Jengo hilo lenye majengo mawili lina ghorofa 7 limeharimu kiasi cha shilingi bilioni 20 zilizotolewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Litatumiwa na ZURA pamoja na Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati. Akikabidhi jengo hilo, mkurugenzi wa kampuni ya Hainan International ya China, Zon Tao, ameshukuru serikali kwa kutoa ushirikiano mkubwa katika kipindi chote walichokuwa wakiendelea na ujenzi.
We appreciate the client and the consultant give us chance to join to construct the project. Through the client's support and the consultant guidance, we have finished this project successfully. Especially, we appreciate the client gives us the support during construction time.
Kia funguo za jengo hilo, naibu katibu mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati Salhina Mwitameri ameelezea kuridhishwa na ujenzi wa jengo hilo na kuahidi kulitunza.
Inaonekana ni nzuri na tunakushukuruni kwamba mmetekeleza kazi yenu kwa wakati, pamoja na challenge nyingi, changamoto nyingi ambazo mlikuwa nazo katika kipindi cha ujenzi, zikiwemo masuala ya usafirishaji wa bidhaa na vifaa mbalimbali, lakini mmejitahidi kadri iwezekanavyo, na hatimaye leo hii mmeweza kutukabidhi jengo hili.
Naibu mkurugenzi wa ZURA Hemedi Salim amesema kukamilika kwa jengo hilo kutarahisisha watendaji kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi.
Wako tayari kila mmoja kuhamia, isipokuwa labda yatakayochelewesha kidogo ni baadhi ya mambo ya samani au furnitures ambazo kwa kila atakayepata furniture yake aliyoipenda mwenyewe ndio anahamia, lakini jengo liko tayari kwa matumizi ya shughuli za serikali.
Nikiripoti kutoka hapa katika jengo jipya la ZURA, naitwa Maulid Kipevu, ZBC.